Haki nisipozungumzia swala la bei ya mafuta na vyakula. Kwa sasa hivi kule nje maisha ya wananchi ni magumu sana. Kule Loliondo sasa hivi watu wananunua mafuta ya dumu la lita 5 kwa shilingi 40,000. Sukari imeenda shilingi 3,500. Lakini tunakaa huku tunajifungia, tunasema ni kwa sababu ya vita vya Ukraine, kuna tatizo kule nje. Mimi niiombe serikali na niishauri serikali, ni wakati muafaka sasa serikali kupita kwa wazalishaji wote na kuangalia kwamba bei ya vyakula na bei ya mafuta, je, ni uhalisia au ni artificial? Ni muhimu sana serikali kuliangalia hili. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo tunalizungumzia la barabara. Wilaya ya Ngorongoro haijaunganishwa na mkoa wa Arusha, haijaunganishwa na nchi ya jirani. Tuishukuru serikali kwamba imetupa barabara ya lami ya kilomita 50 kutoka Loliondo mpaka Sale, lakini bado tunahitaji barabara ya lami kutoka Sale mpaka Mtombu au Kigongoni. Kwa hiyo niiombe serikali iweze kuiangalia wilaya ya Ngorongoro kwa sababu maisha ya wananchi yanakuwa magumu kwa sababu hatujaunganishwa na mkoa wetu wa Arusha, na ndio maana hata bei ya vyakula inakuwa inapanda kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala ambalo ofisi ya Waziri Mkuu imefanya kule Ngorongoro. Nimshukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kupokea maoni ya wananchi kuhusiana na eneo la pori tengefu na Ngorongoro. Hiyo ni nia njema ya serikali, na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu amekuwa tayari wakati wote tukizungumza na yupo tayari kuwapokea watu wangu aliowapokea Malaigwanani, akazungumza nao na tukakubaliana kwamba tutamletea maoni ya wananchi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hilo. Hiyo ni nia njema ambayo itatusaidia kutatua matatizo yaliyopo Ngorongoro. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba kuielezea bunge lako na kuelezea masikitiko yangu kwa baadhi ya mambo yanayoendelea sasa hivi. Wananchi wa Ngorongoro hawana shida na mtu yeyote ambaye ana hiari ya kutoka Ngorongoro. Naomba niweke wazi hilo. Hakuna mtu mwenye shida na mtu yeyote pale. Wale wote waliojiandikisha kwa ajili ya kuondoka kama serikali ilivyosema, hakuna mtu ambaye anawazuia. Ninawashangaa waliojitokeza kusema kwamba tunaomba ulinzi. Wasipewe ulinzi, hakuna shida, wataondoka kwa amani. Lakini kuna tatizo moja. Kwa sasa hivi wale wanaobaki ambao watakuwepo Ngorongoro, inaonekana kwamba serikali inawawekea vikwazo vya kimaendeleo. Kuna fedha ambazo zilipelekwa kwa ajili ya vituo vya afya, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya madarasa. Inaonekana sasa serikali inahamisha zile fedha kwenda halmashauri ya Handeni. Walimu wameandikiwa, vituo vya afya wameandikiwa kwamba hizo fedha zihamishwe ziende Handeni. Ninachojiuliza sasa, serikali imeona watu wa muhimu pale Ngorongoro ni wale wanaohiari kuondoka, na wale wanaobaki maisha yao itakuwaje? Kama tunawanyima vituo vya afya, kama tunawanyima maji, kama tunawanyima shule, je, wale wananchi watakuwa sehemu ya Watanzania? Lakini swala lingine, kwenye zoezi ambalo linaendelea chini ya ofisi ya Mheshimiwa Nape la anwani ya makazi kule Ngorongoro hakuna zoezi hilo. Tarafa ya Ngorongoro hakuna zoezi hilo. Kwa nini tusiwahesabu wananchi tukaendelea na program zingine?
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Oleshangai, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri, lakini nipenda nimuondoe wasiwasi. Wananchi wote ni wa kwetu. Kule Handeni tunapeleka miradi, lakini hata tarafa ya Ngorongoro kazi inaendelea. Kwa hiyo asubiri bajeti yangu, tutamuonyesha ni namna gani ambavyo tumejipanga kuhakikisha hata tarafa ya Ngorongoro miradi inaenda kama kawaida. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oleshangai, unaipokea taarifa hiyo?
Hiyo taarifa sipokei. Mheshimiwa Spika, kwa nini sipokei taarifa hiyo?
Wananchi gani hawa ambao unawasubirisha bajeti nyingine wakati fedha ambazo zipo kwenye akaunti unaondoa kupeleka Handeni? Leo fedha za shilingi milioni 500 ambazo zilikuwa kituo cha afya na Inokanoka mnahamisha kupeleka Handeni. Fedha milioni 600 kwa ajili ya maji kata za Alailelai, Masamburai, Olbalbal na maeneo mengine mnahamisha kwa ajili ya kuwawekea wananchi vikwazo vya kimaendeleo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, naomba ulinde muda wangu.
Mheshimiwa Oleshangai, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo lake, lakini nataka nimhakikishie hakuna maelekezo yoyote ambayo sisi Wizara ya Maji tumepewa tusiendelee na shughuli za maji pale. Tuna mitambo ambayo ipo ambayo inatekeleza uchimbaji pale katika jimbo lake, na mimi kama waziri wa maji nimefika na nataka nimhakikishie na shughuli zinaendelea, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametupa maelekezo mahususi ya kuhakikisha visima vile vinakamilika kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Oleshangai, unaipokea taarifa hiyo?
Taarifa hiyo naipokea, lakini anachozungumza Mheshimiwa Waziri, yeye anazungumzia miradi ya maji inayoendelea tarafa ya Sale na Loliondo, sio tarafa ya Ngorongoro. Hakuna mradi wowote wa maji unaoendelea tarafa ya Ngorongoro, hakuna. Hakuna mradi wowote kwa sasa hivi. Miradi yote imesitishwa na serikali kwa sababu ya kuwawekea wananchi vikwazo vya kimaendeleo. Kwa nini tunawawekea? Wananchi hao wamekuwa pale kwa miaka 60. Is it a nightmare tukawaondoa kwa siku moja? Kwa mfano hospitali ya Endulen ilikuwa inapata shilingi milioni 500 kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya kuwatibu wananchi. Imeondolewa pia. Kwa hiyo watoto wadogo, wakina mama wanakufa kwa kukosa huduma. Sasa serikali gani hii sasa ambayo inawawekea wananchi vikwazo? Kama tunataka kuwasaidia watu kupunguza Ngorongoro, sio kwa namna hiyo ya kuwawekea vikwazo vya kimaendeleo.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Oleshangai, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze mwenzangu kwa mchango wake mzuri, lakini nimhakikishie tu na nimuondoe wasiwasi kwamba hata jana milioni 321 zimetengwa kupitia Global Fund kuelekea kwenye eneo analolitaja la Endulen. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Kimsingi inawezekana sosi za taarifa zimemtisha, lakini ni kuombe tu kwamba hilo jambo litasimamiwa na uamini ambacho waziri wa TAMISEMI amekisema na wengine wanachokuambia, tuanze kushirikiana kama ambavyo waziri mkuu amekuwa akishirikiana na nyie, basi na hayo mengine tushirikiane kwa pamoja, tutakwenda vizuri.
Mheshimiwa Oleshangai, unapokea taarifa hiyo?
Napokea taarifa hiyo kwa masharti, nendeni kwa wananchi mkawaambie mnachosema hapa, kwa sababu kinachosemekana hapa ni ili tu tumalize hapa, lakini kinachoendelea Ngorongoro, Mheshimiwa Spika, kama walivyoshauri wabunge wakati mwingine, ni bora bunge hili likajiridhisha kwamba yanayoendelea Ngorongoro sio haki kwa wananchi wale. Sasa hivi vituo havina dawa, wananchi tunawawekea vikwazo vya kimaendeleo kwa ajili gani? Leo ukijaribu kwenda kwenye pale kupita kwenye geti la Ngorongoro, wameweka vikwazo kibao. Wananchi ili uingie ni lazima usachiwe, na wengine wanarudishwa hawajui pa kwenda kulala Karatu, na unakuta ni mgonjwa alikuja Karatu anazuiliwa getini. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani kwa serikali inayojali utu, kwa serikali inayowajali wananchi wake, ni muhimu sana tusifanye zoezi hili la watu kuhiari kutoka Ngorongoro kama ndio njia ya kuwaumiza wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanaobaki.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, hii itakuwa ni taarifa ya mwisho kwa mchangiaji Oleshangai. Mheshimiwa Kundo.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa mbunge katika yale ambayo anatamani wananchi wake wafanyiwe.
Lakini Mheshimiwa Spika, bahati nzuri tulifika katika jimbo lake na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwa sababu ni serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanasogezewa huduma za msingi. Na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wa mawasiliano tunapeleka huduma ya mawasiliano katika kujenga minara zaidi ya 24 ndani ya jimbo la Ngorongoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge awe na amani kabisa kwamba ndani ya jimbo lake na Ngorongoro tunaenda kufanya kazi nzuri sana, asiwe na wasiwasi kuhusu anwani ya makazi na postcode. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oleshangay, unaipokea taarifa hiyo?
Sasa Mheshimiwa Spika, taarifa iliyotolewa na naibu waziri, Ngorongoro kuna tarafa tatu: tarafa ya Loliondo, tarafa ya Sale na tarafa ya Ngorongoro ambayo ndiyo nazungumzia. Kama naibu waziri ana uhakika kwamba anazungumzia tarafa ya Ngorongoro, naomba listi ya kata ambazo utapeleka minara hizo ziwe kwenye tarafa ya Ngorongoro na sio tarafa ya Sale na Loliondo. Lakini Mheshimiwa Spika, swala ambalo lipo iliwasilishwa kwenye hotuba ya Waziri Mkuu kwamba sasa hivi tunaanzisha mashamba darasa ya kulima nyasi kwa ajili ya mifugo. Wakasema kuna moja lipo Loliondo. Mimi naamini kwamba serikali inatakiwa kutatua matatizo ya wananchi wake, na tunatakiwa kutatua matatizo kwa muda mfupi na muda mrefu. Naamini kwamba kwa eneo letu la Loliondo, naamini serikali, wananchi wataleta maoni yao. Chochote kile ambacho kinatakiwa kufanyika, tuache mpaka maoni ya wananchi yafike kwanza, tuone wananchi wanavyofikiria kuhusiana na eneo hilo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru, lakini wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wasiwekewe vikwazo vya kimaendeleo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Agnes Hokororo atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Mheshimiwa.